Haya, ushamaliza kulia, si ndio? Sasa nataka unieleze tena, unieleze kwa utuo uko kwenu ulikotoka na huo uchuro ulokuja kuniletea hapa kwenye huu mji wangu mimi. Uko kwako kafa baba yako, kafa mama yako, au amekufa nani mpaka uchuro huo uje kuniletea kwenye mji wangu mimi?
Sio hivyo mama. Mwanao Sadi. Mama, mwanao Sadi ameniletea barua nyumbani kwetu. Anataka nioe. Mami, siko radhi kuolewa na Sadi. Na hii ndo sababu nimekuja nalia kwako. Mimi simpendi mwanao.
Hivi we mtoto unataka kunichezea akili yangu eh? Unataka kunichezea akili yangu, si ndio? Ukaniona na mimi za mwamwa kama vile wewe, si ndio? Wewe mpaka afikie mwanangu mimi kuleta posa kwenu, ina maana tayari mmeshakubaliana. Alafu huyo Sadi yeye aje alete posa kimya kimya, kisirisiri, bila mimi mama yake niliyomzaa sijui lolote wala chochote. Alafu huyo Sadi yeye alete posa kwenu, yeye hajui kama wewe ni malaya sugu ulioshindikana, unatembea mpaka na rafiki yake. Hilo halielewi.
Mama.
Mama nini? Nani asokujua wewe kama ni gumegume ulioshindikana na mitume? Asokujua wewe nani? Eh? Au ukaona kwamba hizo ziki zenu sasa wazazi wako wakakushauri, mtoto wetu usikubali maskini, ibidi umkubali yule kijana kwa sababu ana hela, uende pale tutamalizia shida zetu, si ndio? Mkapanga uko na wazazi wako. Kwa sababu kwanza nikianza kuzumu, yani nikizumu ile familia yenu, nikiweka hapa kwenye kiganja changu, kila ninachonusa hapa ni ziki. Mkitoka kamasi ziki, mkitoka jasho ziki, mate yakidondoka ziki. Kila kitu nyewe mnanuka ziki na kabadi, yani sio ziki tu, mpaka na kabadi. Mkaona hizo kabadi zenu mje kuzimalizia hapa kwangu, si ndio?
Mama, inatosha sasa. Huyo ndio chaguo langu.
Jamani raha, nasikia raha leo ukitachi touch my body, nasikia raha. Ni mwenzako, yani kwako nimefika, ukinigusa yani kama umenishika, penzi lako yani tamu kama pizza, kwa kweli unajua kunichombeza, oh my love.
Yaani wewe unaniharibia mimi ndoa yangu. Wewe ndoa yangu. Yaani unajua nimetumia muda mrefu sana kutengeneza ndoa yangu. Hivi unajua ni umbali gani ambapo tumetoka mimi na mke wangu? Leo hujasikia hivyo. Leo umbali gani? Sasa nisikilize. Kuanzia leo sihitaji kuiona sura yako kwenye nyumba yangu. Sio mwana vizuri eh? Sihitaji kuiona sura yako kwenye nyumba yangu. Nitakuchakaza chakaza. La sivyo nitakuua kabisa wewe mbwa wewe.
Naomba unisamehe.
Sasa basi, kinachotakiwa ubebe kila kilichokuwa chako, uondoke kwenye nyumba yangu.
Huyo haendi popote.
Hebu angalia jinsi ulivyokuwa mnyama. Pamoja na matendo yote uliyomtendea huyo binti, lakini bado unaendelea kumburuza kama nguruwe. Mbona una roho mbaya sana we baba? Hujui kama huyo ana mtoto tumboni?
Sasa basi, kama ulitegemea nitaondoka ili uendelee kumtesa huyu mtoto wa watu, kuanzia leo katoa vitu vyako chumbani kwangu, huvihamishie kwa Kidao. Na Kidao, kuanzia leo utahamia chumbani kwangu na utakuwa unaishi chumbani kwangu maisha yako yote. Usiogope mdogo wangu, mimi nipo hapa, nimekuja kwa ajili yako. Kuanzia leo utakaa hapa na utajifungua salama usalimini. Usimwogope huyu, hawezi kufanya chochote.
Mama, maneno gani haya kumwambia mkweo? Alafu mama, naomba utambue, huyu ndio mwanamke ambaye mimi ninampenda kwa dhati. Lakini hutaki kunielewa. Mbona hukuchaguliwa kuwa na baba? Hebu niache basi na mimi nifanye maamuzi yangu.
Eti Salama. Salama gani? Hapo hakuna salama zaidi ya Salama. Alafu chaguo lako hili kurung'unyu hili liloshindikana na wadumu, wewe ndio iwe chaguo lako. Eh? Usichokijua ni kwamba wewe ulivyoondoka tu Ulaya, huyu Salama wewe unaomuona Salama ndio aligeuka kutembea na rafiki yako huyo P. Hivi kama una akili timamu, mwanamke ambaye tayari ulishakuwa naye amerudi ametembea na rafiki yako.
Mama, mimi sitaki kuyasikiliza hayo. Hayo alishapita. Ametembea na Pidi, ametembea na nani? Mimi bado nampenda Salama mamangu. Salama. Usimsikilize mama.
Mimi niko radhi kukupa unachotaka, nataka uwe wazi ili usije niacha. Heshima yangu ilinde, ichunge, ishike, itunze.
Kaka, mimi nimefanya kama ulivyoniambia. Baada ya Dorry kweli jana kurudi, mimi sikumwambia kabisa yale yote niliyoyaona kule bichi. Lakini kinachoniumiza akili, amenipa mtihani mzito sana. Hivi imekaaje yeye na dada wa kazi walale kwenye chumba changu, kitanda changu, alafu mimi nikalale kwenye chumba na kitanda cha dada wa kazi? Hii imekaaje?
Ananichiti, ananisaliti, kwake sishauliki, labda mwenzangu kashanilia vijiti, ndo maana nabaki kwenye duara, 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 duara.
Unajua Bwana Zwudu, kuna jambo lazima ulielewe. Unajua mke wako umemuumiza sana. Tena umempiga matukio yani back to back. Si umenielewa vizuri? Tukio la kwanza baada ya yeye kuondoka kwenda kwao, kulala ndani siku zote, siku 14. Kulikuwa kwa mchepuko wako. Si umenielewa vizuri? Kwa hiyo hapo umemuumiza mno.
Unajua Bwana Richi, mimi ndio maana nitaka haya mambo tuwe tukawazungumzie baa, tunapata vitu vyetu huku.
Naomba unielewe jambo moja. Kuna wakati inabidi tu utumie akili ya kuzaliwa. Sijui umenielewa vizuri. Mimi nafikiri swala la kwenda baa tutakuwa tunazidi kuharibu akili zetu.
Jambo la msingi, wewe unatakiwa utulie, ujaribu kutengeneza hili swala ndoa yako iweze kukaa sawa. Jambo lingine ambalo nataka nikwambie, hii ni kwa sababu ya kuwa makini kwenye ndoa yako ili isijirudie hili. Siku 14 mke wako ameondoka, hukuwahi kulala nyumbani hata siku moja. Upo kwa mchepuko wako. Jambo lingine la pili, kwenda kutembea na yule dada wa kazi na kumpa ujauzito.
Mama, mimi kama nilivyokuambia, sitaji ndoa kwa mwanao. Siko tayari kabisa kuwa naye. Mama, huyo pia unamzungumzia, najua fika ni rafiki yake Sadi, ila ni mwanaume ambaye halauthamini upendo wangu kwake. Mama, mwanao Sadi nilimpa mtihani mdogo sana. Nilimwambia nina mimba. Unajua mwanao alifanya kitu gani mama?
Mimi sitaki kujua.
Sawa mama, usijue. Ila Sadi sio mwanaume sahihi kwangu. Hanifai kwa chochote. Sadi alinikimbia mimi hali nimemwambia ni mjamzito. Mama, yule pia unayemuona ndo alionionyesha mimi mapenzi ya dhati, kunithamini na kunijali kwa kila kitu. Ndio maana mapenzi yangu yote nimehamishia kwake. Sadi, nazungumza kwenye nyumba yenu leo hii mbele ya mama yako. Siku ulionikimbia na kuniacha na ujauzito ndio siku nilikutoa kwenye moyo wangu. Sikupendi, sikuhitaji na sitaki kuwa nawe karibu. Mama, na siri nimeeleweka.
Salama. Salama. Salama.
Salama nini bwana tena na hilo gumegume? Ili nilikurungunyu tu liloshindikana na wahudumu, lisikusumbue akili. Achana nalo.
Mama, mimi nampenda Salama.
Hivi unalipenda mwanamke ambaye hata halina mfano, halina nidhamu hata theluthi. Yaani ile tone. Toto ambaye halieleweki, halina adabu, halijafundwa.
Mama, mbona unapenda kunipangia? Mimi nampenda Salama, mbona ukuchaguliwa kuwa na baba?
Sikia nikwambie. Salama atakusumbua akili yako. Mimi ndo mama yako na mimi ndo nakueleza neno langu la mwisho. Salama achana naye. Wanawake wako wazuri tu, tena wengi. Niache mimi mama yako. Top in town. Nitakuletea mwanamke. Mwanamke mwenye sifa zote za kike. Binti mwanamwari Kigori. Mwenye adabu na heshima zake, aliyefundwa. Achana na hilo kabapori wewe.
Sitaki mama. Kwani unalazimisha? Mimi nampenda Salama.
Hayo matukio mawili ni matukio makubwa sana kwenye ndoa yako, na hilo ndio pigo kubwa sana ambalo umempiga mke wako. Sasa hebu chukua hili, ingekuwa ni wewe ingekuwaje? Halafu swala lingine, naona sasa hivi umeamua kunigombanisha na watu wangu wa karibu. Yule dada ambaye tulimchukua kidawa tukampeleka kule akaishi, imefikia hatua sasa hivi mimi nimemblock. Upeleki matumizi, hujawahi kutoa pesa yoyote, Hata yule kidawa kwa sasa humjali kwa lolote.
Mapenzi yanautesa wangu mtima, mwenzenu nina kidonda, hiki kidonda sijui lini kitapona.
Sasa kwenye hili ndugu yangu, unapaswa kujipanga upya na kuanza upya kuitengeneza ndoa yako. Halafu kitu kingine ambacho ukijui, hivi vitu tunafanya kwa kutumia akili. Hata mimi unavyoniona hapa nina mchepuko wangu.
Mapenzi yananichanganya sana kichwa, mapenzi yanautesa wangu mtima, mapenzi yananichanganya sana kichwa, mapenzi yanautesa wangu mtima, mwenzenu nina kidonda, hiki kidonda sijui lini kitapona.
Unawaza nini mdogo wangu? Nakushukuru sana dada yangu. Wewe ni mwanamke ambaye umenifundisha vitu vingi kwenye haya maisha. Na sijui nikupe kitu gani. Kila kitu nitakachokupa nakiona kidogo. Wewe ni mwanamke jasiri sana. Umenifanyia vitu vingi. Umenifanya mimi leo naishi kwa furaha. Kwa vitu ambavyo nilivyovifanya, nisingestahili leo mimi niwe hapa. Lakini hujawahi kunitupa hata siku moja. Kwenye shida, raha, upo na mimi siku zote. Wewe ni zaidi ya dada. Ni sasa kama mama wangu. Nakushukuru dada yangu.
Usijali mdogo wangu. Wanawake tukishikamana tunaweza. Nimeishi na wewe kwa muda mrefu sana. Sijawahi kukuona hata siku moja kumtamani shemeji yako, hata kumkaraisha kwa vyovyote vile. Mimi najisikia aibu sana. Eti leo nikisema nikurudishe kwenu, mume wangu mimi ndo kakubaka. Kweli? Hapana mdogo wangu. Alafu isitoshe yule ana kesi ya kujibu. Nakupenda sana mdogo wangu. Na nakuomba usitumie fursa hii vibaya. Siri hii iendelee kubaki humu humu ndani.
Hapana dada. Mimi ndo sababu mpaka wewe leo uelewani na mume wako. Kila siku mmekuwa watu wa kugombana, sababu ni mimi dada. Naomba unisamehe.
Hapana mdogo wangu. Hakuna sababu wewe ya kukufanya uombe msamaha. Na sisi mbona tuko sawa? Na ndio maana tumepika chakula na tumemwachia chakula. Hili liwe kama funzo, ili ajue thamani ya mwanamke na sio kuwa naye tena kwenye mahusiano mpaka atakapotambua kosa lake. Na kama hatotambua kosa lake, ikibidi tuachane.
Mapenzi yananichanganya sana kichwa, mapenzi yanautesa wangu mtima, mapenzi yananichanganya sana kichwa, mapenzi yanautesa wangu mtima. Huyu ninampenda, ila ya kosa penzi langu kalitenda. Kila siku tunaishi kwa mashindano, kuna siku tunaishi hatuelewani.
Yake yote nayaficha ndani, ila siri zangu zote zipo kwa jirani, ila yote tisa kukosa kosa ya msamaha, niombe mimi yote lofanya kwake ye, lakini ana shukurani. Ananichiti usiku mchana, ananisaliti kwake sishauliki, labda mwenzangu kashanilia vijiti. Ananichiti, ananisaliti, kwake sishauliki, labda mwenzangu kashanilia vijiti, ndo maana nabaki